Maroon Commandos, thank you. Leo hapa uwanjani.
Basi sasa tunampokea Mama wa Taifa Bi Rachel Ruto. Wapi makofi ya Mama wa Taifa, Her Excellency Rachel Ruto. Nikirudia kwamba sasa tunamkaribisha Mama wa Taifa Bi Rachel Ruto. Tumpigie makofi na tumkaribishe kwa shangwe wa Kenya. Welcome, Your Excellency, the First Lady of this great nation, Her Excellency Rachel Ruto. Karibu.
Kwa parapanda hizo ni dhahiri shahiri kwamba anajiunga nasi Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi yote ya ulinzi. Niombe kwa heshima sote tusimame kumkaribisha Mheshimiwa Rais tukiongozwa na bendi yetu ya Maroon Commandos.
Aya, wapi makofi ya Daktari William Ruto?
Kenya, Kenya, Kenya taifa letu Kenya.
Karibu Mheshimiwa Rais,
Kenya, Kenya nchi yetu.
utuongoze
Kenya, Kenya, Kenya taifa letu Kenya, Kenya, Kenya nchi yetu.
kwa sherehe ya Jamhuri. Moja, karibu Mheshimiwa Rais, makala ya 62.
Kanyaga nchi yako kwa nguvu na raha, hilo ni hakikisho la rais wetu.
Peperusha bendera wananchi.
Kwa eti
Karibu Mheshimiwa Rais, utuongoze kwa sherehe
sasa tuko
Kenya, letu Kenya.
ya leo. Wapi shangwe na vigelegele wananchi?
Kenya, Kenya, Kenya letu Kenya.
Moja, mbili, karibu Mheshimiwa Rais kwa
Kenya, Kenya
nguvu zetu za Kenya ni umoja wetu.
sherehe ya Jamhuri.
Mzee Ali Bashiri tukahakikisha vitisho hata vipi, sote tutayari, haki hatukuomba, kwani tupoteze.
Karibu. Wapi shangwe ya kina mama? Wapi ngemi? Peperusha bendera kwa Mheshimiwa Rais. Moja, karibu, karibu Mheshimiwa Rais, utuongoze kwa sherehe ya leo.
Kenya, Kenya taifa letu Kenya. Kenya, Kenya nchi yetu. Kenya, Kenya taifa letu Kenya.
Karibu wanafunzi, peperusha bendera.
Kenya nchi yetu.
Karibu Mheshimiwa Rais Daktari William Ruto, hongera kwa kazi nzuri Nyayo Stadium, sherehe ya Jamhuri.
Kenya ni nchi nzuri kushinda zote, barani hata pwani twavutia kote, mashamba hata mbuga ni kunono kote, twaweza kutumia pahali popote.
Wapi makofi wanafunzi?
Kenya, Kenya, Kenya taifa letu Kenya, Kenya, Kenya nchi yetu.
Karibu Mheshimiwa Rais, utuongoze kwa sherehe ya leo.
Kenya, Kenya, Kenya taifa letu Kenya, Kenya, Kenya nchi yetu.
Kauli mbiu utalii, wanyama pori na miundo msingi.
Pori zetu za Kenya wanyama ni wengi, wageni huwaona na donge twapata, ni haki tuilinde isiharibiwe, ndiyo sehemu kubwa ya uchumi wetu.
Moja, mbili, karibu Mheshimiwa Rais kwa sherehe ya leo. Wapi shangwe na vigelegele wananchi?
Kenya, Kenya, Kenya taifa letu Kenya, Kenya, Kenya nchi yetu.
Karibu. Moja, mbili, karibu Mheshimiwa Rais, utuongoze sherehe ya Jamhuri.
Kenya, Kenya, Kenya taifa letu Kenya, Kenya, Kenya nchi yetu.
Wako wapi wabeberu waone haya tuliyoyatimiza kwa miaka chache, ni wao walisema hatuna akili na huku watunyonya afadhali kufe.
Wapi wakoloni waone haya na aibu? Karibu, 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 karibu. Kauli mbiu utalii, wanyama pori na maendeleo.
Kenya, Kenya, Kenya taifa letu Kenya, Kenya, Kenya nchi yetu.
Wapi shangwe na vigelegele wananchi watukufu?
Kenya, Kenya, Kanyaga nchi yako kwa nguvu na raha.
Mbili.
Hilo ni hakikisho la rais wetu.
Peperusha bendera walio kwenye jukwaa mkono wa kulia.
Zamani tuliwekwa eti namba 4, sasa bauta tuko namba 1.
Karibisha rais kwa shangwe na vigelegele. Moja. Nambari 1.
Kenya, Kenya, Kenya taifa letu Kenya, Kenya, Kenya nchi yetu.
Wapi makofi? Shangwe na vigelegele. Mheshimiwa Rais. Karibu.
Kenya, Kenya, Kenya taifa letu Kenya, Kenya, Kenya nchi yetu.
Moja. Mbili. Karibu. Jamhuri Day.
Kenya, Kenya, Kenya taifa letu Kenya, Kenya, Kenya nchi yetu.
Makala ya 62. Karibu. Karibu.
Kenya, Kenya, Kenya taifa letu Kenya, Kenya, Kenya nchi yetu.
Karibu. Walio kwenye jukwaa rais, tumkaribishe rais kwa makofi mabibi na mabwana.
Kenya, Kenya, Kenya taifa letu Kenya, Kenya, Kenya nchi yetu. Kenya, Kenya, Kenya taifa letu Kenya, Kenya, Kenya nchi yetu. Kenya, Kenya, Kenya taifa letu Kenya, Kenya, Kenya nchi yetu.
Asante sana. Asante sana bendi yetu ya Maroon Commandos. Asante Maroon Commandos. Niombe kwa heshima wananchi tubaki tukiwa tumesimama kwa wimbo wa taifa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Waliovalia kofia za chepeo tuweze kuzivua kwa heshima. Mkuu wa gwaride hili sasa akija kumwomba kwa heshima Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi yote ya ulinzi ruhusa ya kukagua gwaride lililoandaliwa na majeshi ya ulinzi ya Kenya. Asanteni kwa heshima, naomba tuketi tafadhali. Anayemsindikiza Rais wa Jamhuri ya Kenya ni mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Charles Mreu Kahariri.
Sasa akiomba idhini ya kuweza kuendelea na gwaride. Punde tu Mheshimiwa Rais atachukua nafasi yake kwenye jukwaa maalum. Mheshimiwa Rais, burudani fupi kutoka kwa bendi za majeshi ya ulinzi.
Ya kwanza na msaidizi wake hivi sasa wakiweza kubadilishana majukumu ili kuweza kuwa na onyesho la bendera uwanjani siku ya leo. Zamu yake hivi sasa Parade RSM kuhakikisha kwamba divisheni hii inayosindikiza bendera ya kikosi cha 20 imenyoka na ipo tayari uwanjani siku ya leo. Zamu yao hivi sasa afisa aliyetwikwa jukumu la kubeba bendera rasmi ya kikosi hiki pamoja na Parade RSM kuweza kusonga mbele. Na basi Parade RSM sasa akipeana heshima zake kwa bendera kama tunavyoshuhudia hivi sasa uwanjani. Naye akiweza kupokezwa bendera hii ya kikosi cha 20 kutoka kwa wanaoweka ulinzi wa bendera. Na afisa anayebeba bendera hii rasmi siku ya leo akiweza kupeana heshima zake kwa bendera kabla ya kuweza kuregesha jambia katika ala ili naye kujiandaa kuwa tayari kwa kukabidhiwa bendera hii. Basi Parade RSM hivi sasa akimkabidhi bendera hii afisa aliyetwikwa jukumu hili la kuweza kubeba bendera ya kikosi cha 20 cha wanamiavuli na kuhakikisha kwamba ameweza kuishika sawa kabisa. Na kama ilivyo tamaduni ya kijeshi, bendera ya kikosi sharti kuweza kupewa heshima ya hali ya juu kama tunavyoshuhudia hivi sasa uwanjani, mabibi na mabwana.
Kwa heshima naomba sote tusimame kwa ajili ya wimbo wa taifa. Asanteni. Kwa heshima naomba sote tuketi tafadhali.
Wananchi tutulie tafadhali, tusimtatize parade commander kwa heshima. Wananchi wazalendo tutulie.
Hivi sasa gwaride likijigawanya kwa takriban vikundi vinane ili kuweza kuwa na onyesho la bendera uwanjani siku ya leo kwa mwendo wa kinyonga na mwendo wa kasi. Divisheni hizi nazo uwanjani sharti kuwekwa sawa kutoka kwake Parade RSM. Basi baada ya kuwekwa sawa divisheni hizi, Parade RSM akiondoka kwa upesi zaidi kwa muda mchache alioweza kutunukiwa ili kuchukua nafasi yake ndani ya gwaride. Basi wananchi wazalendo, nizidi kuwaomba wakati bendera ya kikosi hiki itakapopita mbele yako, basi unaombwa kuweza kusimama ili kuweza kuipea heshima.
Mheshimiwa Rais, mkuu wa gwaride hili ni Luteni Kanali Martin Mutabari Muthaura, OGW, divisheni ya kwanza ya kikosi cha 20 cha wanamiavuli jeshi letu la nchi kavu, chini yake Meja David William Bass, wakiwa katika mavazi yao rasmi ya sherehe. Afisa aliyetwikwa jukumu la kubeba bendera iliyo fahari ya kikosi cha 20 cha wanamiavuli, Luteni Kevin Kiso Ruto. Parade RSM, afisa mteule daraja la kwanza John Simoto Moiben. Divisheni ya pili wakiwa chini yake Captain Ibrahim Kihuro, wakiwa katika mavazi ya rasmi ya sherehe. Divisheni ya tatu, Mheshimiwa Rais, ipo chini yake Meja Kevin Ambani Jahonga, Subaltern Officer Luteni Ngugi Gitau, wakiwa katika mavazi ya rasmi ya sherehe. Divisheni ya nne wakiwa katika mavazi yao ya sherehe siku ya leo, wakiwa chini yake Captain Eric Evans Otieno. Mheshimiwa Rais, inafuata hivi sasa ni divisheni ya tano ya jeshi letu la wanaanga, wakiwa chini yake Meja Felix Nyoro Karanja, Subaltern Officer Luteni Mwaura Kimani, wakiwa katika mavazi ya rasmi ya sherehe. Divisheni ya sita chini yake Captain Francis Opondo, wakiwa katika mavazi yao rasmi ya sherehe. Mheshimiwa Rais, divisheni ya saba jeshi letu la wanamaji, wakiwa chini yake Meja Angatia Mulunda, Subaltern Officer Luteni Jasper Barongo, katika mavazi ya rasmi ya sherehe. Divisheni ya nane chini yake Captain Edwin Wahungu, wakiwa katika mavazi ya rasmi ya sherehe. Mfawidhi wa gwaride hili, ukipenda parade adjutant, Captain Nene Mwangi, wakiweza kupita mbele ya jukwaa rasmi wakiwa katika mwendo wa kinyonga.
Ni wakati wa kuweza kuweka gwaride sawa. Wakati wake Parade RSM Warrant Officer 1 Jones Motwo Moiben, baada ya gwaride kuweza kupita mbele ya jukwaa la Mheshimiwa Rais kwa mwendo wa kinyonga na mwendo wa kasi. Kwa heshima naomba sote tusimame kwa ajili ya review order, wimbo wetu wa taifa utakaochezwa beti tatu mtawalia na heko kwa Mheshimiwa Rais. Mkuu wa gwaride hili hivi sasa akija kumwomba kwa heshima Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi yote ya ulinzi idhini ya kuondoa gwaride hili uwanjani baada ya kuwa na onyesho la bendera ya kikosi cha 20 cha wana miavuli wetu sherehe za Jamhuri mwaka wa 2025.
Asanteni, niombe kwa heshima tuketi tafadhali.
Mheshimiwa Rais, gwaride hivi sasa likijigawanya kwa takriban vikundi 12 ili kuaga uga huu. Vile vile kama ilivyo desturi na tamaduni za kijeshi, bendera iliyo fahari ya kikosi ni sharti kuwa mbele kama unavyoshuhudia hivi sasa kutoka kwake Kala Officer. Naye Parade RSM Warrant Officer 1 Jones Moto Mwiben akiondoka kwa kasi zaidi baada ya kuhakikisha divisheni zote 12 zimenyoka uwanjani ili naye kuchukua nafasi yake ndani ya gwaride. Kwa amri hiyo hivi sasa, Mheshimiwa Rais, wanajeshi hawa wanaondoka uwanjani kwenda kuungana na wenzao katika hali ya kukamilisha wito wa majeshi yetu ya ulinzi, ulinzi daima, wito wa jeshi letu la nchi kavu, ngao ya taifa, jeshi la wanahewa imara angani, halikadhalika jeshi letu la wanamaji ujasiri baharini. Baada ya gwaride la kufana katika makala ya 62 ya sherehe za Jamhuri 2025. Mheshimiwa Rais, mkuu wa gwaride hili ni Luteni Kanali Martin Motabari Muthaura OGW, mkuu wa divisheni ya kwanza jeshi letu la nchi kavu Meja David William Bass, afisa aliyetwikwa jukumu la kubeba bendera iliyo fahari ya kikosi cha 20 wana miamvuli ni Luteni Kevin Kiso Ruto. Parade RSM Warrant Officer 1 Jones Moto Mwiben. Divisheni ya pili, Mheshimiwa Rais, iko chini yake Warrant Officer 2 Nicholas Owiti. Divisheni ya tatu, Mheshimiwa Rais, chini yake Captain Ibrahim Kihuro wakiwa katika mavazi rasmi ya sherehe. Divisheni ya nne, Mheshimiwa Rais, chini yake Meja Kevin Ambani Jahonga. Inayofuata hivi sasa, Mheshimiwa Rais, divisheni ya tano chini yake Luteni Ngugi Gitau. Divisheni ya sita, jeshi letu la nchi kavu, chini yake Captain Eric Evans Otieno. Divisheni ya 7 jeshi letu la wanahewa chini yake Meja Felix Nyoro Karanja wakiwa katika mavazi yao rasmi ya sherehe. Divisheni ya 8 Mheshimiwa Rais chini yake Luteni Mwaura Kimani, na divisheni ya 9 chini yake Captain Francis Opondo, jeshi letu la wanahewa wakiwa katika mavazi yao rasmi ya sherehe. Divisheni ya 9 Mheshimiwa Rais, jeshi letu la wanamaji chini yake Meja Angatia Mulunda. Divisheni ya 11 chini yake Luteni Jasper Barongo wakiwa katika mavazi yao rasmi ya sherehe. Divisheni ya 12 Mheshimiwa Rais chini yake Captain Edwin Wahungu wakiwa katika mavazi yao rasmi ya sherehe. Waweka alama jeshi letu la nchi kavu, Parade Adjutant Captain Nene Mwange.
Mheshimiwa Rais, ni zamu ya bendi za majeshi ya ulinzi kuondoka hapa uwanjani hivi sasa, na linafuata tamasha la ndege. Nitampisha mwenzangu aweze kutuletea tamasha hili.
Mheshimiwa Rais, kama tunavyoshuhudia kutoka mkono wako wa kushoto ni ndege za majeshi ya ulinzi, ndege aina ya Grob 120 Alpha, zikiwa ni ndege za mafunzo kwa rubani, mafunzo ya kimsingi za chuo cha mafunzo kwa rubani wa kijeshi Aviation Center of Excellence, kambi ya Laikipia Airbase. Inafuata sasa ni ndege za uchukuzi. Kikundi cha kwanza ni ndege aina ya Skytruck ambayo ina uwezo wa kusafiri wanajeshi ndani na nje ya nchi, na pia kwa uwezo wake wa kufungua lango la nyuma huweza kutumika kuwarusha wanamiavuli ambao leo hii wametuandalia gwaride wakati wa operesheni na pia katika hali ya mafunzo. Ndege hizi zimeweza kutumika kuweza kuwabeba wanajeshi katika shughuli mbalimbali ambazo zimeweza kutokea. Itafuata sasa, Mheshimiwa Rais, ni ndege aina ya Dash 8 ikiwa ni ndege ya uchukuzi, ndege ambayo ina uwezo wa kusafirisha section 3 na zaidi almaarufu infantry platoon zenye takriban askari 40 na zaidi, ambazo huweza kubeba askari hao pamoja na zana zao za kivita, hivyo kuwafikisha katika maeneo ambayo yanahitajika kwa urahisi, zikiwa ni ndege za uchukuzi aina ya Dash 8, ndege ambazo hutumika kuwabeba wanajeshi wetu. Basi itafuata, Mheshimiwa Rais, ni ndege aina ya C-27J Spartan kama tunavyoshuhudia kutoka mkono wa kushoto, zikiweza kupaa taratibu, ndege ambazo zina uwezo wa kubeba kundi kubwa la askari pamoja na zana nzito zaidi za kijeshi, wote kwa pamoja. Na ndege hii pia imeweza kutumika kuwapa mafunzo wanamiavuli ambao leo hii pia wameweza kutuandalia gwaride. Ndege hii ikiwarusha wanamiavuli takriban fiti 12,000 juu ya bahari wakati wa operesheni na pia wakati wa mafunzo, zikiwa ni ndege C-27J Spartan. Basi Mheshimiwa Rais, itafuata sasa ni ndege za kivita kama tunavyoshuhudia pia kutoka upande huo huo, ndege hizi zikiwa sita zikiweza kuunda mfumo 6 ship diamond formation, leo hii zikiwa chini ya formation lead Major Alois Kemboi. Ndege hizi zikiweza, Mheshimiwa Rais, kuachana ili kila moja kuweza kutuletea maonyesho ya manuva hapa mbele ya jukwaa, jinsi marubani hawa huweza kukabiliana na adui angani, ardhini na pia kwenye fuo za bahari. Naomba wananchi tuweze kuwapa makofi marubani wetu wa ndege za kivita. Rubani wetu wa kwanza akiweza kutuletea onyesho 4 point roll, onyesho ambalo rubani Mheshimiwa Rais atapaa na ndege kwa kasi, kisha ataweza kulaza ndege takriban digri 90, akilaza ndege kwa ubavu, kuigeuza tena kulaza ndege kwa mgongo ukipenda chali, na pia kugeuza ndege hii mara ya tatu na ya nne, akirejesha ndege wima pasipo kubadili mkondo. Kisha rubani wa pili atatuletea onyesho aileron roll, onyesho ambalo rubani atainua pua la ndege takriban digri 20 na kutupa mizunguko ya kushoto. Mheshimiwa Rais, rubani wetu akiwa tayari kutuletea onyesho 4 point roll mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, kurejesha ndege wima. Tumpe makofi. Aileron roll.
Rubani huyu akipaa kwa kasi kama tunavyoshuhudia, akija kwa umaridadi, akiweza kuinua pua la ndege hivi sasa na kuigeuza kwa umaridadi kwa haraka pasipo kubadili mkondo wa ndege. Onyesho linalofuata, vertical roll, rubani kuinua ndege takriban digrii 45 kama tunavyoshuhudia hivi sasa, akipaa juu kabisa na kutupa pia mizunguko ya kushoto pasipo kubadili mkondo. Tuwape makofi marubani wetu tafadhali. Linalofuata, Mheshimiwa Rais, ni roll off top, rubani kupaa kwa kasi kama tunavyoshuhudia hivi sasa, kuinua pua la ndege, kupaa juu kabisa, anapofika upeo wa kupaa, kulaza ndege chali na kurudi mahali ambapo ametoka. Tumpe makofi rubani huyo tafadhali. Vertical roll, kupaa kwa kasi kama tunavyoshuhudia, huku akitupa pia mizunguko ya kushoto kwa haraka. Aileron roll, onyesho linalofuata Mheshimiwa Rais, rubani kupaa kwa kasi kama tunavyoshuhudia kutoka upande wa kushoto, akija kwa umaridadi pia kuweza kuinua pua la ndege takriban digrii 20 na kutupa pia mizunguko ya kushoto. Tumpe makofi rubani huyo tafadhali kwa onyesho tamu aileron roll. Basi Mheshimiwa Rais, kwa kutufungia maonyesho ya ndege za kivita, anayefuata ni rubani atakayekuwa anatuletea onyesho high speed pass, onyesho ambalo wengi wa wananchi huweza kusikia tu sauti, lakini ndege hawaioni. Naomba tuweze kuyakaza macho yetu upande wa kulia ili tukaweze kumpata. Amefika kwa umaridadi kabisa, sauti akiacha sauti nyuma. Sound of Freedom. Tuwape makofi marubani wetu wa ndege za kivita. Mheshimiwa Rais, yatafuata sasa ni maonyesho ya ndege aina ya helikopta. Ndege hizi zikiwa ni za uchukuzi pamoja na operesheni mbalimbali. Helikopta ya kwanza ambayo itakuwa inatufungulia maonyesho leo hii ni aina ya Yuhi, ambayo helikopta hii hurusha vikosi vya dharura, ukipenda rapid response units, ambao huweza kufika katika maeneo hatari ili kuweza kutekeleza mashambulizi. Kama tunavyoona kutoka upande wa kushoto, rubani huyu akiwa, ndege hii ikiwa chini ya crew captain Meja Mugendi akisaidiwa na Captain Mwangi, wakiwa wanabeba ujumbe spesheli kwa Jamhuri ya Kenya. Happy Jamhuri Day! Tumpe makofi marubani huyo kwa kuweza kuleta ujumbe huo spesheli kwa Jamhuri ya Kenya na Rais wa Jamhuri ya Kenya. Basi Mheshimiwa Rais, zitakazofuata sasa ni ndege aina ya Fennec ikiwa imetangulia yenye rangi ya kijivu na ndege aina ya Bell 206 nyeupe kwa rangi. Fennec ikiwa ni ndege ya kupiga doria na pia kuweza kufanya mashambulizi, nayo Bell 206 ikiwa ni ndege ya mafunzo kwa rubani wa ndege aina ya helikopta. Tuwape makofi marubani wetu wa ndege hizi ambazo zinapita kwa sasa. Itafuata sasa, Mheshimiwa Rais, ni helikopta spesheli ambazo zina uwezo wa kuelea hewani kwa muda mrefu zaidi ili kuwaruhusu wanajeshi kushuka kwa mikamba spesheli. Helikopta ambayo inatangulia, Mheshimiwa Rais, ni MI 171E ikiwa inafuatwa na 139 Westland Agusta, ndege ambazo hutumika kuingia katika eneo la maoperesheni kwa kuruhusu wanajeshi kushuka kwa mikamba, zoezi rappelling. Basi zitakazofuata, Mheshimiwa Rais, ni ndege aina ya Huey ikiwa na Cobra, Huey ikiwa imetangulia na Cobra ikiwa imefuata, zikiwa ni helikopta za kuongeza nguvu kwa wanajeshi wanaopigana ardhini na pia kwenye fuo za bahari, huweza kushambulia ngome fiche za adui, hivyo basi kusababisha na pia kufuatilia hatua zozote za adui. Tunafungiwa, Mheshimiwa Rais, maonyesho ya ndege leo hii na ndege aina ya Huey ikiwa imebeba bango na MD530 kutoka jeshi letu la nchi kavu, zikiwa ni helikopta za mashambulizi leo hii kutoka jeshi letu la nchi kavu, zikiwa ni Kenya Army Corps of Aviation. Basi Mheshimiwa Rais,
Mheshimiwa Rais, na huo ndio utakuwa mwisho wa tamasha zetu za kijeshi kwa pamoja. Ningependa kuwashukuru Brigadier Mohamed Ahmed Saman, Kanali Frederick Serem, Brigadier Collins Mitoko, Major Charles Obong, Major Matthew Lorot Ingoland, Silver Star. Niweze kushukuru Defense Forces Sergeant Major Warrant Officer 1 Bwana Haji Omar, Kenya Army Sergeant Major Warrant Officer 1 Joel Mrage, Kenya Air Force Sergeant Major Warrant Officer 1 Franco Leparsalachi, na bila kumsahau Naval Sergeant Major Warrant Officer 1 Musa Abdi.
Basi maonyesho ya ndege tuliweza kuletewa na Overall Formation Lead Luteni Kanali George Kimaita Rintari akisaidiwa na Deputy Formation Lead Major Clifford Mtiria.
Your Excellency, today we celebrate the first cohort of the officers that served in the multinational security support mission in Haiti. These gallant officers arrived home on Tuesday, 9th December 2025, after serving in Haiti for 17 months and 9 days. In the period of their service, they were part of the 740 Kenya, 150 from Guatemala, 78 from El Salvador, 25 from Jamaica, 3 from Bahamas, and 2 from Belize. This mission was performed splendidly, forming a basis for successor missions. The Gang Suppression Force is headed by a Kenyan Assistant Inspector of Police, Geoffrey Otunge. The mission has made significant progress, including reclaiming key infrastructure, including the international airport, the seaport, and the National Palace, among others. These positive developments reaffirm Kenya's belief for the beginning of international solidarity in critical restoration of dignity of Haiti and its people. In the course of the mission, 3 of our officers paid the ultimate price. To them, we owe a debt of gratitude and confirm this deep loss will never be in vain. We remember them and are humbled by their sacrifice. We honor them and pray that their souls will rest in eternal peace. Na sasa nimpishe mwenzangu Sergeant Misango Mbai atuelezee zaidi kuhusiana na kikosi hiki. Sergeant Misango.
Asante sana ndugu Mike Gitonga. Mheshimiwa Rais, unavyoshuhudia hivi sasa wakija kwa umaridadi ni polisi wa taifa la Kenya wakiongozwa na General Service Unit, kisha wakifuatwa kwa ukaribu na wenzao wa Border Police Unit. Mheshimiwa Rais, unavyoshuhudia wamebeba bendera ya polisi, kisha bendera ya Kenya Police Service na hali kadhalika Administration Police Service. Mheshimiwa Rais, nitaomba tuweze kuwapa mashujaa hawa makofi mazuri baada ya kutoka nchini Haiti, baada ya kutekeleza wajibu wao kwa takriban miezi 18. Wananchi wazalendo, tuwape mashujaa hawa makofi mazuri. Mheshimiwa Rais, ulipowapa amri, wengi walidhani ndivyo sivyo, kwamba hatungeweza kusaidia taifa la Haiti kuweza kurejesha hali ya usalama kuwa thabiti. Lakini hii leo Mheshimiwa Rais, ulivyosikia mwenzangu alivyosema kwa lugha ya Kimombo, miundo misingi ikiwemo seaport na hali kadhalika uwanja wa ndege umeanza kufanya kazi, kwa sababu wanajeshi askari hawa wa Kenya ama ukipenda jeshi la polisi la Kenya liliweza kushika doria nchini Haiti na kuhakikisha kwamba tunarudi na ushindi. Tuwashangilie kwa makofi mazuri wanapopeana heshima yao mbele ya jukwaa la Mheshimiwa Rais aliye amri jeshi mkuu aliyewaamuru kwenda kutekeleza wajibu huo. Mheshimiwa Rais, mkuu wa kikundi cha kwanza cha General Service Unit, Chief Inspector John Lekuye akisaidiwa na Inspector Charles Arogo anayebeba bendera Ya National Police Service Senior Sergeant Dominic Maina, wakiwa katika magwanda yao mepesi ya kivita. Platuni ya pili, Mheshimiwa Rais, chini yake Inspector Joseph Kirago. Platuni ya tatu, General Service Unit, chini yake Chief Inspector Wesley Bett. Mheshimiwa Rais, Border Police Unit chini yake Chief Inspector David Mburu akisaidiana na Inspector Samuel Mnene. Platoon ya pili ya Border Police Unit chini yake Chief Inspector Dick Onzarigo. Kutufungia, Mheshimiwa Rais, platoon ya tatu chini yake Chief Inspector Hussein Shaban. Tuwashangilie kwa makofi mazuri wanapoondoka. Na Mheshimiwa Rais, nichukue fursa hii kuweza kukushukuru wewe kama Amiri Jeshi Mkuu na hali kadhalika kumshukuru Inspector General wa Polisi Bwana Douglas Kirocho Kanja. Nishukuru naibu wake Bwana David Lagat, Eliud Lagat na hali kadhalika Bwana Gilbert Masengeli kwa kuweza kuhakikisha kwamba polisi wetu wanatekeleza wajibu wao pasipo na bugda. Ningependa kushukuru hivi sasa bendi ya Mseto, bendi ya Administration Police na hali kadhalika General Service Unit wakiondoka hapa uwanjani siku ya leo. Niweze kushukuru Bwana Abraham Kemboi, Head of State Commendation, kwa kuweza kuletea gwaride hili la wenzetu kutoka Haiti. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako hivi sasa niruhusu niweze kumleta Bwana Mike Gitonga pamoja na Boni Musambi na Michael Gitone waweze kuendelea na ratiba ya siku. Jina langu ni Sergeant Misango Mbae, tukiwatakia Krismasi njema na mwaka mpya wenye fanaka.
Kwa heshima naomba tutulie ili tuweze kwenda kwa sehemu ya maombi na kutuombea siku ya leo kwa maombi ya kimila Mr. Isaac Oloibakuti Nkuromo, kwa maombi ya Kiislamu Imam Hassan Bathul, na ya Kikristo.